Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho sanaa ya Kiswahili. Baada ya kupaa tukapiga mbizi na makafi, tupo katikati ya jiji kuu la Nairobi katika shule ya sekondari. Hapa tupo ni Malisho, tumelishwa na sisi tupo tayari kulishana nao. Basi ni shule ya sekondari ya Malisho, shule ambayo ni ya mseto, wanafunzi wapo na pia naambiwa ni shule ya kutwa. Hivi kwamba tutakuwa tunapiga mbizi katika kipindi cha sanaa ya Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tunakukaribisha ewe mtazamaji, tuweze kuwa pamoja katika dau zima hili, tuweze kuelimika kupitia kuhamasika na kuelimika zaidi. Jina langu ni Mtukwao Double M Mathias Momanyi.
Naam, na mimi jina langu ni Harith Salim. Tuko hapa kuhusiana na swala zima la sanaa ya Kiswahili. Kumbuka tutakuwa tunaangazia mambo tumbi nzima, mazungumzo na vile vile kwa ujumla wake umilisi wa lugha. Yote haya ni katika shule hii ya Malisho. Kumbuka Waswahili wanasema kwamba yajue yote uyasemayo, lakini usiyaseme yote uyajuayo. Yote hayo tutakuwa tunayapambanua hapa katika kipindi hiki cha sanaa ya Kiswahili siku hii ya leo. Momanyi.
Barabara mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kumbuka Waswahili wanakwambia penye miti pana wajenzi na penye mafundi hapakosi wanafunzi. Wapo Malisho, Malisho ee! Malisho ah! Sanaa ee! Sanaa. Hizo ni sauti kama ninga za mabinti na magulamu kutoka hapa shule ya sekondari ya Malisho. Lakini hatuwezi kuendelea bila majaji. Nikianza na upande wangu wa kulia pale, Mwalimu Kikechi Kombo, kazi kwako.
Safi, nashukuru sana Galacha Mathias Momanyi, na pia nashukuru kwa mapokezi ya hali kutoka kwa Abel Wanambi, mwalimu wa shule hii ya Malisho. Nashukuru pia kuweza kufika katika maeneo haya, shule hii ya Malisho ambayo inapatikana katika kaunti ndogo ya Embakasi, mashariki ya Nairobi. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri hadi kufikia tamati ili sote tuweze kuburudika na kuweza kuelimika. Mimi ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi na shule ya upili pamoja na shule ya sekondari msingi, yani junior secondary. Wama husema atangaye na jua sana hujua. Nashukuru bingwa.
Asante sana. Huyu ni Jaji Kombo, na upande wake wa kulia yupo tena bingwa ambaye ni Papa Wanami. Kazi kwako jaji.
Asante sana kwa siku hii na fursa hii ambayo umeweza kuchukua ili kuweza kututembelea. Mimi ni mwalimu wa shule hii ya upili ya Malisho na ningependa kuwakaribisha nyinyi wote wale ambao mmeweza kukuja, na natumai wanafunzi wataweza kushiriki kwa kila kitengo ambacho tutaweza kuwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana mwalimu Wanami ambaye ndiye amekwisha tupokea. Wanakuambia akualikaye mwenyeji kuwa mgeni wake, na mgeni njoo mwenyeji apone. Hatuna budi kuanza rasmi na kung'oa nanga kwenye dau. Mwenzangu Harith Salim, kazi kwako mjomba.
Naam, asante sana. Kama kawaida, kila kitu lazima kina kitangulizi chake, na kama kawaida tutatanguliza kipindi hiki na wimbo wa taifa kwanza, kisha wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Na asanteni sana wanafunzi kwa wimbo huo wa taifa na vile vile wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kumbuka zote hizi ni dua zilizopo katika beti ambazo mumezisoma kupitia wimbo huo wa taifa na vile vile wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba yote haya tunayafanya katika kukitukuza na kukiendeleza Kiswahili kupitia sanaa ya Kiswahili.
Kipindi ndipo kimeanza hii leo baada ya vitambulisho vyote, lakini kwa sasa tunataka kuanza moja kwa moja katika kitengo chetu cha kwanza cha kipaji changu. Kumbuka kila mtu ana kipaji chake. Kuna wale ambao wamebobea katika kucheza kandanda, kuna wale ambao ni wasemaji mno, na kuna wale ambao ni wadanganyifu mno. Udanganyifu pia ni kipaji, manake hufai kusahau kile ulichotanguliza katika kudanganya. Ukisahau basi utakuwa unajifunga mbeleni. Kwa hiyo kwanza tuangazie kipaji changu katika shule hii ya upili ya Malisho. Kwanza tutaanza na ushairi.
Mbele yenyu ni wanafunzi katika kidato cha pili kutoka shule ya pili ya Malisho. Towaletile shairi lenye mada majabali ya siasa. Majabali ya siasa. Makinikeni. Sisi leo tumefika, tunaomba tusikizwe. Tozi ya tudondoka, tunataka tusikizwe. Hata kama tutafoka, tunaomba tusikizwe. Majabali ya siasa, sisi mesaulika. Oh, twajishika tamaa tukiuliza jameni, twakosa jua kiini, huduma kwetu ni duni. Sisi kwetu masikini, magonjwa yametumaliza. Majabali ya siasa, sisi mesaulika. Madarasa mebomoka, kuta nazo mepasuka, kukinyesha ya masika, twatamani kutoroka. Sakafu zinafurika, hapawezi kukalika. Majabali ya siasa, sisi mesaulika.
Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema.
Naam, asanteni sana wanafunzi kwa hayo mliotuonyesha. Kuna waimbaji, kuna wale ambao walikuja na shairi lao, na vile vile asanteni sana kwa vipaji hivyo ambavyo tumeviona, na bila shaka kuna mengi ambayo tutakuwa tunaendelea kuyang'amua kupitia kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili papa hapa katika shule ya upili ya Malisho. Kwa hiyo kutoka hapa kuna mengi yanafuatia, na mwenzangu Mathias Momanyi au Double M atakuwa anaendesha kipindi hiki kuendeleza mengine mengi ya muhimu, ambapo bila shaka atakuwa anafuata msemo ambao nitautoa hivi sasa. Wanasema kwamba ukishindwa kuwaelewa basi jua kwamba umewaelewa kwamba hawaeleweki. Kwa hiyo wacha tuone Momanyi akichukua usukani, je, tutawaelewa wanafunzi au tutashindwa kuwaelewa wanafunzi au tutawaelewa kwamba wanafunzi hawaeleweki? Yote hayo yatatokana na kipindi kinachofuata kitakachoongozwa na Mathias Momanyi.
Sadakta msikilizaji, tena mtazamaji wetu, hapa ulipo ni katika shule ya Malisho, shule inayopatikana katika maeneo haya ya Umoja, ukipenda katika upande mwingine pia tuko katika maeneo ya Kayole, lakini yote tisa tunapata burudani ya kipekee. Wanafunzi wapo mbele yangu hapa, kuna wabunge upande wangu wa kushoto nina wabunge katika upande wa shujaa na ule mwingine kuna upande wa jasiri. Tukianza na mbunge katika upande wangu wa kushoto, jina lako nani? Tuanze nawe.
Kwa majina langu ni Joseph Moshiri, niko kidato cha 4.
Asante sana mbunge huyo. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Sara, niko kwenye kidato cha kwanza.
Hongera sana mbunge. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Jennifer Mawia katika kidato cha pili.
Sadakta zaidi, vidato vyote vimewakilishwa wabunge huo.
Upande huu mwingine kunao pia wabunge. Jina lako nani?
Jina langu ni Elizabeth Okech katika kidato cha pili.
Asante sana mbunge Okech, tuko pamoja. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Shairin katika kidato cha kwanza.
Sadakta, changamka vizuri sana mbunge. Nawe?
Kwa majina ni Sharon Bidhi katika kidato cha kwanza.
Barabara. Panapo wazee hapaharibiki neno, panapo wanafunzi sheria zinatungwa na wabunge wenyewe, basi sheria hazitavunjwa tena. Tunayo mada tungependa kuishughulikia mtazamaji. Hapa katika sanaa ya Kiswahili tunauliza, je, pana haja ya shule zote nchini kuwa za kutwa? Pana haja shule zote kuwa za kutwa? Wakatae wakubali, shuleni pana maisha. Na je, wanafunzi wanayapenda? Tutapata siri baada ya walimu wetu kuwafundisha wanafunzi hawa, kuwapatia nasaha, ushauri na mafunzo. Je, shule ziwe za kutwa ama tuweze kuwa na shule za bweni? Tuasemaje? Mkubali au mnakataa?
Twakataa.
Wanakataa. Hebu tusikilize wanasemaje. Wanaokataa ama wanaopinga siku zote wanaitwa mashujaa, lakini wanaokubali wanaitwa jasiri. Shujaa, mnasemaje?
Mimi tunasema kwamba shule za kutwa mwanafunzi huwa hapati kuwa anasoma kwa kila dakika, kwa kuwa wanapoenda nyumbani wengi wao wanaenda kujishughulisha na mambo mengi, lakini shule za bweni masaa hayo ya jioni wako darasani wakisoma.
Maelezo hayo kutoka kwake mbunge. Upande ule wa shujaa majasiri wanasema kwamba jasiri wana msimamo tofauti. Mnasemaje? Jina lako?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Bwana Kinara kwa kunipa nafasi. Ningependa kuunga mjadala huu kwa kusema kuwa katika shule za kutwa tunapata kuwa watoto wanaweza enda nyumbani wakutane na wazazi wao wawafunze maadili mema. Na katika shule za bweni hauna huo muda, kwa maana kila mara unakutana na walimu ambao hawataweza kuwa karibu na wewe kila mara. Asante sana.
Oh, asante sana, makofi kwake. Maelezo kabambe, maelezo anaeleza dhahiri shairi kuhusu umuhimu wa kuwa na walimu shuleni. Hivyo basi badala yake pia anazungumzia kuhusu maadili kudhibitiwa. Upande wangu wa shujaa, kataa tena, maoni yenu ni yapi? Tupate binti anasemaje.
Shule za bweni ni bora kuliko shule za kutwa kwa sababu mara nyingi unapopata mwanafunzi anapotoka shuleni anakuja anaweka begi lake chini na kuondoka zake, wakati kwenye shule za kutwa kwenye shule za bweni mwanafunzi hapati muda huo kwa sababu hana dakika, hana hata muda wowote wa kujumuika na wenzake, maana hakuna muda. Asante.
Kauli zake hizo, mpigie makofi japo, ila bado huu muda wanautafuta wanafunzi katika shule za bweni na shule za kutwa ni muda gani? Serikali itatoa sera yake dhabiti. Lazima tuwe na shule za bweni au shule za kutwa. Na hivi tukiwa na shule zote nchini kuwa za kutwa, hali itakuwa namna gani? Upande wangu wakati mbunge makinika tena, utoe kauli zako kwa ukakamavu.
Asante, asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumpinga mwenzangu kwa kusema kwamba shule za kutwa ni bora kuliko za bweni kwa sababu za bweni unapokuwa shuleni unasoma ndio sikatai, lakini mwalimu hatakuwa na wewe hapo kila wakati kwa kuonyesha hili ni kibaya na hiki ni kizuri. Asante.
Kauli zake, makofi jamani. Bado sijapata mjadala ulionoga, sijapata kauli ambazo zina uchachu, kauli ambazo zinatega, zinaweza kufanya mtu akafanya kukubali. Unasemaje mbunge?
Asante sana. Nataka kukwambia hivi, shule za bweni ni mzuri kwa maana ukienda shule mingi za bweni wanafunzi wengi husoma, lakini shule za kutwa mkienda kusoma wengi wenu mwavuta bangi, lakini sisi hatuvuti.
Nyinyi ndio tunapotoka, tunapokuja likizo, nyinyi ndio mwatufundisha ama mwatupa. Nataka kupinga?
Yaani hivi kwamba unampinga ama unakubali?
Mimi nakupinga.
Kwa hivyo unamuomba aweze kujiunga nawe katika safu.
Yeah.
Makofi kwake jamani. Haya, unasemaje mbunge? Amekutisha kweli? Hebu wewe pia mtishie, mwambie kama inawezekana. Kauli kwamba hizi shule za bweni zote ziwepo za bweni ama tuwe na shule za kutwa. Mambo matamu, sema nasi.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Napenda kumpinga mwenzangu hapa kwa kusema kuwa shule za kutwa ni bora kuliko za bweni kwa sababu shule za kutwa unapata ushauri mwema wa mzazi, ilhali za bweni hutapata ushauri mwema wa mzazi, utafanya vitu visivyofaa kama kuvuta dawa za kulevya na utajiingiza kwa vikundi vibaya.
Iye mpakofi kwake, mpigie. Hivi kwamba nyote nikiwapa fursa sasa hivi, mngetamani kuwa katika shule za kutwa ama shule za bweni? Mngetamani kuwa katika shule gani?
Mimi naweza tamani kuwa katika shule za kutwa.
Shule za kutwa. Mngetamani kuwa katika shule gani?
Shule za bweni.
Shule za bweni. Msimamo ni upi? Kwamba katika shule za kutwa wanafunzi hutoka nyumbani, kunazo dawa za kulevya, kunao majangili, kunao pia majambazi. Masuala ya usalama wa wanafunzi tunaweza kuyatathmini, lakini katika kila kundi natoa fursa moja moja, tukifunga kazi katika bunge la wanafunzi. Mmoja pekee, toa msimamo wako wa mwisho. Kwa nini tuwe na shule za kutwa bali si shule za bweni? Ama kwa nini tuwe na shule za bweni bali si shule za kutwa?
Ni bora kuwa na shule za bweni kwa maana wanafunzi wengi wanapokuwa shule za kutwa hawana muda wa kusoma. Kitu cha pili, huwa hawasikizi wazazi. Unaona, huwa hawasikizi wazazi.
Sure.
Lakini shule za bweni unapotoka nyumbani waenda kwa mwalimu, hutoki nje.
Yaani mpaka amesisitiza. Makofi kwake jamani. Unasemaje mmoja? Wa mwisho nani hapa anatoa msimamo wake? Binti unasemaje?
Mimi ningependekeza pawe na shule za kutwa kwa sababu gani? Ikiwa katika shule za kutwa si rahisi ujiunge na madawa za kulevya. Bali katika shule za bweni unaweza kujiunga. Bali kwa sababu gani? Kuna kikundi mbaya ambao unaweza jiingiza ndani ujikute unavuta madawa za kulevya ambayo haifai. Hauko pamoja na mzazi, bali katika shule za kutwa unapata ile muda wa kuwa na mzazi. Pamoja na mzazi wako anakufunza maadili mema. Naam.
Yaani unakubaliana na yeye chakula kizuri kipo katika shule za kutwa ama chakula safi kipo katika shule za bweni?
Mwenzangu nimekataa kwa maana sijasikia hapo mahali penye umesema kikundi. Katika shule za bweni hakunanga kikundi kwa maana umefungiwa huko. Waona?
Ndio unaweza kuwa umefungiwa, sijakataa. Lakini mnaweza kuwa wengi upate mwalimu ajui kile ambacho kinaendelea, ujikute uko katika kile kikundi ambacho hakifai. Yaani unajiingiza tu, yani hata bila wewe kujifahamu unafanya nini, ambacho hata una ile fahamu ya mzazi ambaye anaweza kushauri ambacho unafaa ufanye na ambacho hufai ufanye. Na kama wewe ni ule mwanafunzi ambaye unaogopa walimu, niambie utafanya nini? Hauwezi enda kwa mwalimu, mzazi ndio uko na yeye karibu, na wewe saizi una mzazi karibu, utafanya nini?
Halo halo, makofi kwake. Hey, unasikia wabunge hao, mabinti wanaochuana. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi anakuambia siku zote mpatie mwanamke nafasi. Akijishajiisha atakueleza kinaganaga, ukipenda kinagabwaga. Sikia amemweleza mwenzake na amekataa kata kata. Tukirudi tutaingia katika Chemsha Bongo, sauti zao wanafunzi kutoka shule ya upili ya Malisho. Usiende mbali. Asante mtazamaji mpendwa, kumbuka elimu ni taa gizani uzagaa, elimu ni bahari Aishi Zinge. Tunaingia katika kitengo chako kipendacho Chemsha Bongo. Majibu wanaweza kusemezana kutupatia jawabu halisi. Swali la kwanza litaenda upande wangu wa kushoto, upande ni wa Tanzania, upande wangu wa kulia ni upande wa Kenya. Kwa hivyo Kenya mtachuana na Tanzania. Swali la kwanza, geuza sentensi hii iwe na kirejeshi tamati ama tumia orejeshi tamati. Mkulima aliyelima amevuna mazao mengi. Mkulima aliyelima amevuna mazao mengi.
Mkulima alimaye pareto amevuna
Vuna mazao mengi. Makofi kwake. Hiyo ni alama moja kule Kenya. Naja kwa swali la pili sasa Kenya. Anayetunga mashairi huitwa nani? Naye anayeimba mashairi huitwaje? Jina lako?
Rachel Nduku. Anayetunga mashairi anaitwa Malenga.
Naam. Naye aimbaye mashairi?
Naye aimbaye mashairi.
Haya, Kenya wamechemsha. Upande wa Tanzania mnaweza kusemezana? Mwimbaji wa tungo za nyimbo na mashairi anaitwaje? Malenga ni mtungaji. Dash uimba mashairi na nyimbo. Utunga nyimbo akaimba pia mashairi. Anaitwa nani? Hilo swali nitalibeba mimi mwenyewe. Anaitwa Manju. Anaitwa Manju. Asante sana. Tunaelekea upande wa Tanzania. Tunaye binti Nyang'ate katika Tanzania aweze kuwakilisha swali hili. Tutajie mfano wa irabu.
A, E, I, O, U.
Makofi kwake. Swali jingine naelekea kule upande wa Kenya. Tunga nomino yoyote ile ukizingatia ritifaa. Tunga nomino yoyote ile ukizingatia ritifaa. Jina lako?
Violet Ndunge.
Violet, tazama kamera pale, mwambie mtazamaji nomino gani?
Mwalimu.
Mwalimu alina ritifaa. Hilo neno alina ritifaa. Haya, tuende Tanzania tuone kama mtachuana. Ha? Jina lako?
Elizabeth Okech.
Elizabeth, wape watazamaji nomino gani yenye ritifaa?
Ng'ambo.
Ng'ambo nyingine?
Ng'ong'o.
Ng'ong'o nyingine? Ng'ombe nyingine? Chang'aa, lakini usinywe. Makofi kwake. Yaani neno linapokuwa na king'ong'o lina ritifaa. Swali jingine. Tambua yambwa na shina katika neno amempiga. Tambua yambwa na shina katika neno amempiga. Amempiga. Yambwa. Kama mlijui unaniambia pass tu, tunaendelea. Haya, na habari. Mmesoma yambwa? Yambwa. Tambua yambwa na shina katika neno amempiga. Yambwa ni?
Yambwa ni amempiga.
Amempiga. Bado.
Piga.
Bado. Hakuna atakayejaribu. Upande wa darasa kuna mtu anatambua hilo? Kutambua yambwa na shina katika neno amempiga. Haya, hilo swali basi naonekana nitalibeba mwenyewe. Amempiga. Yambwa. Pig. Shina. Shina la kitenzi. Rahisi hivyo tu. Swali jingine. Mtaje waziri wa usalama wa ndani wa nchi ya Kenya sasa hivi. Waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya. Naona upande wangu Kenya inachangamka sana. Waziri wa usalama wa ndani wa nchi anaitwa nani? Jaribu. Haya, tazama pale mikrofoni.
Simfahamu.
Amfahamu. Waziri tembea. Waziri wa usalama wa ndani wa nchi anaitwa nani? Itabidi nitembee katika darasa nione kama kuna mtu. Kuna mtu hapa anajua? Ainue mkono. Aize baba. Naomba tuende nawe. Haya. Tuje tu. Tuje, njoo. Naona mwanakamera wangu aweze kukufuata tu.
Mtazame mtazamaji pale umwambie jina lako nani?
Naitwa Collins Omondi.
Collins Omondi. Tazama ile kamera umwambie mtazamaji.
Ndio.
Waziri wa usalama wa ndani wa nchi anaitwa nani?
Naitwa Mheshimiwa Kindiki
Mheshimiwa Kindiki nani?
Josephat.
Josephat. Umemtugia. Profesa Kindiki itabidi atembee sana ajulikane kwa majina yote mawili. Haya, asante sana mpenzi msikilizaji. Swali la mwisho. Wanafunzi, tamka kitanzandimi hiki. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli nchini. Jina lako?
Rachel Nduku.
Twende nalo. Tazama pale. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli nchini. Twende. Kwa sauti.
Shirika la reli la Rwanda lilishiriki na.
Haya basi, inabidi anajikaza tupate huyu wa katikati. Jina lako nani? Jina lako nani?
Kwa majina ni Margaret Atieno.
Margaret Atieno, ili jawabu ni lako. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli nchini. Twende.
Shirika la le.
Yeah. Haya, upande huu wa mwisho ninaye binti, jina lako nani?
Violet Ndunge.
Violet Ndunge, tazama ile kamera, mpashe mtazamaji, shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli nchini.
Shirika la Reli la Rwanda lilishirikiana na Shirika la Reli nchini.
Makofi kwake jamani. Hey, baada ya kizaazaa hicho cha umbwa kukamata mwanadamu, kizaazaa cha patashika nguo kuchanika, lazima tuingie kwao majaji waweze kutueleza kauli zao, ili tusikilize pia kauli zao, maoni yao. Mambo yamekuwa ni matamu zaidi hapa Malisho, ukipenda ni shik, inaitwaje kwa sauti?
Sheep care.
Sheep care. Sheep care, mambo mazuri. Jaji Kombo Bilshwari, unasemaje mkuu?
Naam, safi sana Bwana Mathias Momanyi, na kwamba katika mjadala huu wanafunzi wapata kwamba wamezingatia malengo ya mjadala, ambapo kwa ile wapata kwamba kuna wale walioangazia swala la kupinga na kuna wale walioangazia swala la kuunga mkono. Swali lilikuwa linasema hapana haja ya shule zote nchini kuwa za kutwa, na wapata kwamba wakaweza kuangalia dhana ya mazingira, ambapo kwa kweli kwamba walisema kuna katika shule za bweni mwanafunzi ana fursa ya kuweza kurejelea na kuangazia elimu yake kwa kina pasi kuwepo na shughuli nyingi ambazo humuathiri masomo yake, hususan unapata kwamba anaposafiri na kutembea na kuelekea nyumbani kila uchao. Na vile vile kwamba kaangalia pia katika dhana ya maadili, ambapo wakasema kwamba mzazi huhusika moja kwa moja, japo kuna wale waliopinga pia wakasema kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wana shughuli nyingi, hawana muda na wanao pale nyumbani. Na kwa hiyo kwamba ikawa ni swala. Kwa swala jingine ambalo labda hawakuliangazia na labda ndio swala nzuri pia ambalo katika mjadala huu ni kwamba kuna dhana ya uzalendo. Katika shule za bweni unapata kwamba wanafunzi wanatangamana, wanafunzi wanatoka katika mazingira tofauti tofauti, na wanapotangamana kwamba dhana hiyo inaimarisha hali ya utaifa ama uzalendo, ambapo wanafunzi pia wanafahamu huluka na utamaduni wa jamii nyingine. Pia kuna dhana ya kutalii, labda katika shule za bweni mwanafunzi anapoitwa katika labda shule katika sehemu nyingine tofauti, apata kwamba anatalii na pia kufahamu mazingira labda ya miji, wanajamii wanaoishi mahala pale, na pia kuweza labda kuangalia mandhari tofauti, pia inachangia. Alafu kuna dhana hii ya utamaduni, apata kwamba shule za bweni wakati fulani pia zinachangia kupotea kwa maadili ya jamii, kwa sababu kwamba zinachangia pakubwa hususan kwa dhana ya ukengeushi kuweza kujiri. Katika kitengo cha Chemsha Bongo, naam, wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, naona kwamba wamenolewa vizuri na wanaendelea kunolewa katika kitengo hicho. Dhana ya ushairi, istilahi za ushairi lazima uweze kufahamu istilahi hizo, uweze kujua malenga na anatunga, lakini Manju naye anafanya mawili ambapo anatunga na pia kuweza kuimba ushairi. Pia katika dhana ya sarufi kuna dhana ya virejeshi, na virejeshi unapata kwamba kuna o na amba. Tufahamu kwamba dhana hizi zote mbili hazitumiki katika nini? Katika sentence. Huwezi kutumia amba na o katika sentence moja.
Kitengo cha matamshi ndiyo amelenga ndipo, na hapo kwamba tufahamu pia yambwa ni mtenda kwenye nini, kwenye kitenzi pia huitwa shamirisho, na kwamba mzizi na huitwa shina, na kwamba huwa ni rahisi. Sehemu ya shina ni sehemu ambayo haibadiliki katu katika nini, katika kitenzi husalia kuwa vivyo hivyo. Alafu kuna dhana ya vitate, natumai kitengo hicho lazima uweze kufanyia mazoezi zaidi ndiposa uweze kutamka. Wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, kati ya 10 ndo hapa alama 7. Nashukuru bingwa.
Kofi kwake. Kila anaposikiliza kauli za jaji, maelezo dhabiti yapendeza sana. Tupate kauli zake Papa Wanami. Safi.
Naam, asante sana kwa hii fursa. Wanafunzi wameweza kushiriki katika mjadala wa Bunge la Mwananchi, na tunapata kwamba wanafunzi wameweza kuzingatia mambo mengi, haswa wengi wao wameweza kujaribu, na utapata kwamba hoja nyingi zimeweza kuzungumzwa na mwenzangu hapa, lakini utapata kwamba kuna moja ningependa kuongezea mi upande wa kupinga ya kwamba ni kuhusu utabaka. Utapata ya kwamba wanafunzi wale ambao wanapatikana katika matabaka wanasoma katika mabweni, utapata ya kwamba matabaka watajiona wako juu ukilinganisha na wale ambao wanapatikana katika matabaka ya chini. Lakini kwa upande wa wanafunzi wameweza kuzingatia mengi, lakini upande wa chemsha bongo wanafunzi wanafaa kuzingatia mambo mengi, haswa sarufi. Yale sarufi unafaa ushughulikie mambo madogo madogo, hasa umepata kwamba so umeulizwa kuhusiana na irabu, na kama hujui unaona kwamba itaweza kulemea. Na pia utapata kwamba ni vizuri tufuatilie vipindi vyetu vya taarifa, haswa tunapokuwa na taarifa, ni vizuri tujue wanasiasa, kila kitu ambacho kinaendelea nchini mwetu. Utapata kwamba kwa wale wanafunzi wote, mwanafunzi mmoja ameweza kupata yule waziri wa usalama wa ndani. Ina maana ya kwamba wanafunzi, hii ni changamoto kwetu kama wanafunzi, tukaweze kufuatilia mambo mengi haswa yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na ni hayo tu, mkaweze kujiandaa haswa wale ambao wanaenda kufanya mtihani wao wa kitaifa. Maswali hayatoki sehemu kubwa kubwa ama ngumu, maswali si magumu, bali ni maswali ni rahisi, mzingatie kila mahali na mkaweze kujiandaa vyema. Ni hayo tu mwenzangu.
Makofi kwake jaji mtazamaji. Umesikiliza mwalimu ambaye pia ni jaji Papa Wanami amesisitiza kuweza kufuatilia masuala ya mapisi, kuweza kujua masuala yanayotuzunguka sisi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, siku zote unapokaa na watoto wako nyumbani, wahusishe katika masuala ya kisiasa, hasa masuala ya halisi yanayowazunguka, masuala ibuka, si siasa tu, lakini masuala ya mapisi, historia. Tunaposonga na wakati, tukirudi tutaingia katika uchambuzi wa vitabu, kisha ndani ya fasihi. Usiende mbali. Katika fasihi naambiwa leo kuna chozi la heri. Je, watatukwa chozi ama tabasamu? Hapa tu sanaa ya Kiswahili, muda usiokuwa mrefu. Kaa kitako. Karibu mtazamaji katika ulimwengu wa fasihi. Fasihi ni kito, kila asomaye na kupata maarifa hupata sababu ya kuzungumza na wenzake. Elimu ni bahari isiyoweza kutekeka, na hapa ninayo kazi ya fasihi. Leo hii tunamchambua, tunamtambua na kumdadavua Mswahili. Tumtambue mwandishi ambaye ni Shafi, Profesa Adam Shafi. Anatueleza nini? Mtoto wa Mama, riwaya inayotoa taswira kuhusu Zamda na mtoto wake, kwamba pale wanapokaa hawajui alipo baba yao. Je, yupo hai au kafa? Walipojua tayari Jalala, mtawala mkuu wa nchi, alikuwa tayari amemhukumu Shauri adhabu ya kifo kwa kunyongwa hadharani. Kabla ya hukumu hiyo kutekelezwa, Shauri tayari kitanzi kimemzunguka rohoni. Saburi mwanawe Shauri na mahamali wenzake wa mbele ya njia kuu wanawavamia walinzi wa jela wa kuwanyang'anya silaha. Sasa Jalala Yu mashakani na Shauri yumo matatani. Nani atapona? Saburi na nguvu zake na maarifa aliyoyapata mbele ya njia kuu vitamwezesha kulipiza kisasi, au atabaki kuwa mtoto wa mama? Ni siri vitabuni. Kazi hii itafanyika katika uchambuzi zaidi. Wewe mtazamaji na wewe mdhamini, unapopata fursa ya kukaa pamoja nasi katika sanaa ya Kiswahili. Kazi kwako. Hiki ni Kiswahili ndani ya sanaa ya Kiswahili. Tukae katika jamvi la fasihi. Hapa ndipo tutachambua vitabu vinavyotumika katika shule zetu za upili nchini Kenya. Chozi la Heri, kuna Mapambazuko ya Machweo, na leo tunazama katika riwaya ya Chozi la Heri. Wameniambia wanamalisho kwamba wamezamia katika Chozi la Heri, na hapa ndipo tutamtambua huyu Mswahili. Swali linasema hivi: mara sauti hiyo ikasikika tena, ikanituma kutazama kando. Eleza muktadha wa dondo hili. Mara sauti hiyo ikasikika tena, ikanituma kutazama kando. Eleza muktadha wa dondo hili. Nani kasema? Kamsemea nani? Walikuwa wapi? Jina lako?
Kwa majina naitwa Victor Otieno. Msemewa ni Mwangemi.
Msemewa ni Mwangemi. Endelea. Walikuwa wapi? Msemewa ni nani?
Mwangemi.
Msemewa ni Mwangemi. Walikuwa wapi?
Kwenye msitu wa mamba.
Walikuwa nyumbani. Aya, alikuwa akikumbuka yale aliyokumbana nayo ujanani mwake. Eleza mtindo uliosheheni mazungumzo haya. Mtindo gani uliosheheni katika mazungumzo haya? Wasemao katika Kiingereza wanakuambia flash back. Sasa nipe jawabu. Nishakupa kidokezo katika lugha ya Kiingereza. Binti, jina lako?
Kwa majina ni Joycelyn.
Kwanza flashback kwa Kiswahili ni nini?
Flashback ni
Flashback.
kukumbuka.
Tena? Sauti muhimu. Umepata? Unasemaje?
Kumbuka.
Kumbuka. Mbinu ya kumbuka hiyo. Ya ajabu kweli. Unasemaje? Nani atamsaidia? Flashback ni mbinu gani? Upande wa darasa? Nani anajua maana ya flashback kwa Kiswahili? Kidato cha nne mko wapi? Kidato cha nne mkono juu. Kidato cha nne. Kidato cha nne. Haya basi. Flashback ni mbinu ya Kisengere. Huitwa kisengere nyuma. Semeni kisengere nyuma. Haya basi, hebu nieleze mbinu za fasihi zilizotumika katika Chozi la Heri, huku mkielezea mbinu za uandishi au za lugha zilizotumika katika Chozi la Heri. Tuanze na nani? Haya, naona upande huu wangu. Katika uchambuzi mnaendelea kuchambua Chozi la Heri, sio? Nitajie mbinu zozote zile zilizotumika. Tukianza na methali. Nipe mfano.
Kwa majina naitwa Catherine Mutheu. Tashbihi.
Tashbihi, thibitisha. Siri ya mbinu ukiitaja katika fasihi unaitetea. Thibitisha. Kama una ithibati ya tashbihi, twende katika mbinu nyingine. Mbinu za lugha na za uandishi zilizotumika katika Chozi la Heri. Tukianza na kisengere nyuma, flashback. Neema alikuwa akisimulia kisa cha mtoto aliyempata kule jaani, kwenye jaa la taka. Nakumbuka? Ehe. Sasa tupatie tashbihi. Mfano?
Takismishi.
Takishmisi.
Yeah.
Mbinu gani hiyo?
Kitu kisicho na uhai.
Kitu kisicho na uhai unakipa uhai.
Uhai.
Inaitwa mbinu ya uhaishaji ama tashihisi. Kwa hivyo tayari nakosoa jawabu lako, si uhaishaji ama uhaishi au tashihisi, personification. Mfano?
Mfano, usiku ulizaa asubuhi.
Usiku ulizaa asubuhi. Ehe, umejaribu sana. Mwingine anaweza kukusaidia mbinu nyingine ya lugha. Eleza kama kuna ndoto, kama kuna nyimbo, kama kuna methali nipe, kama kuna majazi nipe kwa ithibati. Ehe.
Kwa majina ni Joseph Moshiri.
Naam.
Mbinu moja ni jazada.
Tena jazanda, symbolism.
Jazada.
Mfano, nimegundua wengi wenu mnanipa majibu yasiyo na ithibati. Katika mtihani wa KCSE unapata 0 kwa kutoweza kuthibitisha. Thibitisha jazanda. Mtajie wahusika katika Chozi la Heri na nafasi zao. Muhusika kama ni Selume ametumika vipi katika Chozi la Heri? Kama ni Ridhaa ametumika vipi katika Chozi la Heri? Swali rahisi sana hilo. Acha itabidi niende katika upande wangu wa katikati. Wanasemaje? Jina lako tena?
Catherine Mutheu.
Tena?
Catherine Mutheu.
Haya, Mutheu, waeleze watazamaji.
Ridhaa ametumika kama mmewe Teri.
Tena?
Ridhaa ametumika kama mmewe Teri.
Muhusika mwingine? Neema ametumika vipi? Selume ametumika vipi? Ridhaa ametumika vipi? Mwangeme ametumika vipi? Kila muhusika na nafasi yake. Mhusika nguli hutetea siku zote jamii. Mhusika bapa sugu hubadilika badilika sana na hana msimamo. Hebu nieleze kila muhusika na nafasi yake.
Kuna Ridhaa
Ametumikaje?
ni mhusika mkuu.
Umuhimu wake ni upi? Kila muhusika na nafasi yake katika kitabu. Tunapochambua Chozi la Heri, nieleze umuhimu wa muhusika Ridhaa ni upi? Umuhimu wa Selume ni upi? Umuhimu wa Mwangeme ni upi na Neema? Nani atakusaidia katika uchambuzi wenu? Umefika wapi? Naam?
Ridhaa alikuwa mwenye taifa.
Tena?
Alikuwa mwenye taifa. Alikuwa anatetea nchi.
Okay. Kwa hivyo yeye ni nani?
Catherine Mutheu.
Aha. Mhusika umemwita nani?
Ridhaa.
Ridhaa. Kwa hivyo ni mzalendo. Aha. Katika jalada Chozi la Heri lichambue.
Katika ukurasa wa kwanza katika Chozi la Heri tunampata Ridhaa akiwa katika kisingiri cha nyuma.
Katika jalada tunaona chozi likidondoka,
Chozi likidondoka, ishara gani? Ishara gani?
furaha.
Furaha. Wa majaji watatuambia kama ni furaha.
Katika ile chozi tunaona kuna watu watatu:
Watu watatu.
Dick, Mwaliko na Umulkheri.
Wanawakilisha nini?
Walipokutana wanafuraha vile walipokutana kwa mara ya pili.
Bei mia, bei mia, bei mia. Bei ni ya kubeba, ya jioni ya jioni. Bei ni bure. Ya bure ya bure, bei mia, bei mia. Weka sajili hii katika nafasi yake na unipatie sifa za sajili hii. Ehe. Nipe sifa za sajili hii. Bei mia, bei mia, mia ni bei. Ni bei ya kurusha, ni bure. Naam.
Sajili ya sokoni.
Naam.
Sajili ya Beri Lakinyi.
Jina lako tena? Belinda Kinyi, bei Belinda, sawa.
Ni sajili ya sokoni.
Ni sajili ya sokoni. Ina sifa gani? Lazima unieleze. Usiseme tu ni ya sokoni. Sifa zake ni zipi? Mwenzako akusaidie, ndio sababu yupo. Kuna bwana mdogo hapa. Naweza msaidia pia, naam?
Kwa majina ni Joy Anita.
Joan.
Sifa ya kwanza ni
Tumia mikrofoni.
haitumii lugha sanifu, haina lugha sanifu.
Haitumii? Haina lugha sanifu. Ehe, ni bei ya mabazuu, ni bei ya mabazuu. Ehe. Sifa ya pili.
Msamiati, ina sentensi fupi fupi.
Tena ina sentensi fupi fupi. Makofi kwake jamani. Mtoto wa Mungu unapendeza Waendeleze. Ya tatu. Amejaribu sana. Twende kwa mwanaume hapa. Haya Bazu, waambie bei ni 100, sifa ni isim jamii hiyo, sajili.
Kuna ucheshi pale.
Kuna ucheshi pale, lazima ichekeshe kweli. Haya basi inaweza chekesha, tuendelee.
Naam.
Naam. Sifa nyingine.
Na pia huwa inaita
Jaribu tu.
huwa inaita wanunuzi waje wengi, waje kwa wingi.
Sifa inaleta wanunuzi waje wengi. Hiyo ni sifa. Hayo ni maelezo, si sifa. Majaji nitakuwa naja kwenu kwa kishindo. Sifa ya maelezo haya kisajili, isim jamii. Ehe, wa mwisho. Nasemaje? Malkia. Mudeu. Mudeu amechoka kweli mpaka jino la Disemba. Wa mwisho hapa nasemaje?
Kuna kuchanganya ndimi.
Inakuchanganya ndimi, umepata. Mnajikaza Tanzania kweli, ndivyo? Wa mwisho Atieno. Ni lugha chochezi siku zote, inachochea sana ununuzi. Ni lugha ambayo inabembeleza, ni lugha inaorai, inarai sana, yani inahamasisha mpaka aliyekuwa akipita pale kama ni Hari Salim anasimama akinunua. Ndio siri ya lugha hii. Kwa hivyo nitakuwa narudi kwa majaji waweze kupambanua kwa kina, kwa kuwa katika fasihi tumepata pigo la ajabu. Hapo ulipo mtazamaji, hakikisha mtoto anakisoma kitabu. Siri ya fasihi ni kuchambua. Mwalimu Kombo.
Safi, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi. Kwa kweli upate kwamba wanafunzi wamejitahidi kulingana na uwezo wao katika kitengo hicho cha riwaya ya Chozi la Heri, japo kuna pia tamthilia ya Bembea na diwani ya mapambazuko ya machweo na hadhi nyingine ambayo kweli wataiangazia kabla ya mtihani wao. Kitengo cha maswali upate kwamba ulilenga swali la muktadha ambapo wanafunzi walipaswa kufahamu hasa nani aliyesema maneno hayo, alikuwa wapi, kwa nini alisema maneno hayo na alikuwa anamwambia nani. Kwa hivyo kwamba ndio kwamba uliwapiga chenga kidogo, kwa sababu kwamba hawakuweza kufahamu yule mhusika namna walivyoingiliana, kwamba aliyesema alimwambia Neema ndiye aliyesema na hayo na alikuwa anamwambia nani? Mwengemi. Na katika kitengo cha fani za lugha, yani tamathali za usemi, kuna nyingi tu ambazo zimejitokeza, na siri ni kwamba ni lazima uweze kudondoa mbinu hizi na uweze kujua baadhi ya mfano ambayo inajitokeza katika mbinu hiyo kutoka kwenye riwaya. Kwa hivyo kuna mbinu tu nyingi kama kisengere nyuma au mbinu rejeshi, kuna jazanda ambayo imetokea, kwa mfano moshi. Nani Ridhaa anasema kwamba kulikuwa na jeshi la kunguru ambalo lilitua katika jumba chake. Kuna mbinu ya tashihisi ambayo imejitokeza, kuna kinaya, taharuki ambazo moja kwa moja zimejitokeza kwenye kitabu. Kwa hivyo ni lazima uweze kufahamu mbinu hizi na urejelee tena kusoma riwaya, uisome riwaya na zaidi. Umuhimu wa husika ni kielezo. Je, mhusika huyu ni kielezo cha nini katika jamii? Je, ni fascist ama ni dikteta ama ni mzalendo? Kwa hivyo itakuelekeza. Jalada la kitabu wapata kwamba kabla hujaanza kusoma kitabu lazima uweze kuangalia jalada na uweze kulifahamu vizuri sana. Tunapoangalia jalada la Chozi la Heri tunaona kwamba kuna chozi, na katika ile chozi kuna picha tatu ambazo kweli wanafunzi mmoja hapa amejaribu kuliangazia akasema kwamba kulikuwepo na watoto watatu ambao kweli walikuwa wanatabasamu, na kwamba chozi lenyewe lina ukinzano. Chozi tunalifahamu kwamba huwa linajiri kabla pana huzuni, japo wakati fulani pia mtu anaweza chozi linaweza kujiri wakati mtu ana furaha, lakini hili ni chozi na ni chozi la heri. Na katika ile chozi tunaona kwamba kuna watoto wale watatu ambao wamekumbatiana pale, na kweli unaposoma kitabu utapata kwamba pale mwisho walipitia mateso mengi sana, Dickson Mwaliko na Umulkheri, na wapata kwamba wanapokutana katika ile hoteli ya Majaliwa wote wanakumbatiana na furahi mno. Kwa hivyo pata kwamba inaafiki lengo. Rangi ambayo imetumika kuandika anwani hii kwenye jalada Chozi la Heri ni rangi ya manjano. Tunafahamu rangi ya manjano ni rangi ya matumaini, the color of hope ukipenda.
Alafu katika kitengo cha isimu jamii, nam sajili hiyo ndio imerejelewa, na kwamba lazima uweze kufahamu sifa sajili mbalimbali. Kwa kweli kwamba kuna sajili mbalimbali, kuna sajili ya mahakamani, kuna sajili ya hospitali, kuna sajili ya madukani, kuna uchukuzi, kuna maabadini na kadhalika. Kwa hivyo katika sajili hii ya sokoni ambayo Mathias Momanyi aliwauliza, tunaona kwamba kweli sajili hii kuna dhana ya nini ya kuchanganya ndimi, ambapo kwa mfano mtu anaweza kusema customer, kuna pia kuhamisha msimbo, anasema kwamba new products. Kwa hivyo alikuwa anazungumza Kiswahili na akaweza kuhamisha ule msimbo. Kuna ushawishi, anasema kwamba bei ya kutupa. Pia kuna chuku, anasema mali ya leo ambayo imefika kwa ndege. Alafu pia kuna sentensi ambazo zimerejelewa ni fupi fupi. Kwa kweli katika kitengo cha pili cha isimu wanafunzi wamejaribu, lakini wajipita kujipiga msasa zaidi katika sehemu ya riwaya. Nashukuru Bingwa.
Barabara kama barabara za bara, mpige makofi jaji wetu. Tupate kauli zake Papa Wanami. Asante sana, kazi kwako.
Naam, asante sana kwa kunipa hii fursa, na pia mi ningeweza kuzungumzia ama kuangazia kuhusiana na riwaya ya Chozi la Heri. Utapata ya kwamba wanafunzi wamepata shida haswa wakati wa kuchambua ama kuchambua dondoo, na hizi ni alama ambazo mwanafunzi anafaa aelewe, kwa sababu hatuwezi jua katika karatasi ya tatu wanaweza amua walete Chozi la Heri dondoo kama swali lazima kama vile walifanya mwaka uliopita. Na inasemekana kwamba unapokosa zile alama za kwanza nne, ambapo unatarajiwa kutaja yule ambaye anasema, msemewa na mandhari na sababu, huenda ukakosa zile alama. Inamaanisha kwamba mwanafunzi anahitaji kusoma kile kitabu mara kadhaa. Unahitaji kusoma ukirudia, ukizingatia wale wahusika, kisha ukaweza kuangalia maudhui ambayo yameweza kuibuka pale, ukaweza kuangalia mbinu za uandishi na kisha ukaweza kutolea mfano. Kama ni alama kuwapatia kuhusiana na mbinu za uandishi ni sufuri, kwa sababu hakuna mwanafunzi ambaye ameweza kuelezea ama kuthibitisha kutoka katika riwaya. Na pia kuna wahusika wadogo wadogo ambao mnatarajiwa kuwatambua. Na pia inatakana baada ya kusoma ukaweza kuangalia wahusika na sifa zao. Kutokana na sifa unaweza tambua umuhimu. Huwezi tambua umuhimu kama hujui sifa za mhusika. Je, ni msomi? Je, ni mwenye bidii? Je, ni tunasema kwamba ni kaidi ama inategemea kutegemea na sifa na unasapata umuhimu. Na pia katika suala la isimu jamii, tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na lugha katika jamii. Na hapa kulingana na sajili tutakuwa tunaangalia lugha inaibuka kutegemea na mazingira. Mazingira ambamo ulimo inategemea utakuwa lugha ipi itaweza kuzungumzwa, haswa tukiwa shuleni, tukiwa kanisani, tukiwa sokoni. Na sifa, kuna mahali utatarajiwa kuangalia lugha. Je, ni sanifu? Je, kuna kuchanganya ndimi au tunatumia lugha ya kawaida? Hapo wanafunzi wanafaa kuzingatia. Lakini upande wa isimu jamii wanafunzi wameweza kujikakamua, lakini mkaweza kuzingatia kuhusiana na hivi vitabu Chozi la Heri na vitabu vingine ambavyo tutaweza kushughulikia kile kipindi kijacho. Sina mengi, ni hayo tu, asanteni.
Mpige makofi jaji wetu. Naendelea kutazama KBC Channel 1, mpenzi mtazamaji, hewani kipindi ni Sanaa ya Kiswahili. Hapa tu katika KBC tunazidi kuelimisha, kuchangamsha na kuburudisha. Sadiki ukipenda, bisha ukitaka. Ukweli usiopingika ni kuwa palipo na elimu hapakosi burudani. Nikirudi atafanya kazi kubwa zaidi katika densi. Mzee wetu wa busara Harith Salim atacheza kama yeye. Usiende mbali.
Na asante sana Mathias Momanyi, majaji wetu na vile vile wanafunzi katika kitengo hicho ambacho kilikuwa kinahusisha mengi ikiwemo uchambuzi wa vitabu katika fasihi ya Kiswahili. Wamejaribu Kadri ya uwezo wao tumeona walipo, na mpaka sasa bila shaka kumekuwa na changamoto kwao na walimu wao kuhakikisha kwamba kilichosalia na ule udhaifu unafanywa na unakuwa wa kuimarika, angalau wapate fursa ya kujibidiisha zaidi na kupata alama nzuri katika mitihani yao ya kitaifa. Lakini mbali na hayo, Mathias Momanyi alipotoka hapa alichokoza kidogo kusema kwamba ni wakati wa densi, na mimi ni mmoja kati yao, lakini mimi unionavyo ni kama gogo, sitingishiki, sitikisiki, lakini wapo wanaoweza kufanya hayo, ni wakati wao.
Black Market Records.
My hands, your waist, my heart. Awe unani kuna kuna, ni kuna kuna. My lips, your lips, they touch. We kiss unani kuna kuna, ni kuna kuna.
Kuna nipe nikupe, come to the dance floor babe. Leo tuna fesa fe fesa fe banga, ama tuta do it your way. Yeah, wacha nikuse, usiniogope babe. Leo na finesse na finesse na ujanja eh. Leo nita maintain. Ukini kuna back nitakukuna front. Ebu baby don't let go. Ukinipea shash nitakupea ndo. Hey, this the kind of love make you when me do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Hey, I make you show it, show it, show it, show it, show it, show it, show it. It's rain.
My hands, your waist, my heart. Awe unani kuna kuna, ni kuna kuna. My lips, your lips, they touch. We kiss unani kuna kuna, ni kuna kuna.
Siezi lewa sai, siezi, siezi, siezi toka club sai, siezi kosa kuteka mpoa sai, siezi baiwa pombe alafu mimi nizirai. Sakata sakata rumba rumba, sakata sakata kuna nyuma, chuchuma kuna wevunja mfupa, tumia mikono ukishindwa miguna, kilichopandwa ni ulichokikuza, na kikikuguza ni juli kichuna, na kisipozama ni jua kijavunwa, na kikizolea ni juu kimemwagwa.
My hands, your waist, my heart. Awe unani kuna kuna, ni kuna kuna. My lips, your lips, they touch. We kiss unani kuna kuna.
Nam, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na kufikia hapa ndipo tunakaribia tamati ya kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili katika KBC. Kumbuka kwamba mengi yamefanywa, mengi ya kunufaisha, na bila shaka nina uhakika kwamba tumetoka na faida moja, mbili au tatu hivi, na vile vile changamoto na udhaifu tumepata kugundua na kujua. Kwa hivyo kuna kazi inahitajika kufanyika ili kuhakikisha kwamba yote ambayo yameibuka kama mapengo yanazibwa. Waswahili wanasema kwamba sio milango yote ambayo imefungwa imekomewa. Wakati mwingine sukuma kidogo uone kama mlango unafungua. Kwa hiyo hakuna kigumu maishani, bidii yako ndiyo itakayokujuza na kupatia ufanisi unaotaka katika maisha yako, hususan maisha ya elimu hivi sasa. Jina langu ni Harith Salim, sina la ziada. Momanyi.
Kazi maridadi, kazi maridadi zaidi kama mbega. Hivyo ndivyo wanakuambia Waswahili kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na waaga nao ndio wapata nao. Imekuwa ni furaha kubwa zaidi kukutana na wanafunzi hawa wa Malisho, ikiwa basi ni sehemu kubwa zaidi ya kuweza kuonesha kipaji chao. Lakini katika sanaa ya Kiswahili tunasema siku zote sote ni washindi, kila mja kajaliwa kasma yake, iwe ni nusu binusu ama kasma nzima. Lakini yote tisa, huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed anakuambia hii ni safari ambayo haina mwisho. Sanaa ya Kiswahili twaja kwako katika kaunti yako. Kazi kwako ni kutuandikia katika inbox zetu, andika katika info@kbc, alafu uweze kutuma at .co.ke, ama andika katika KBC Channel 1, alafu tunaweza kuja katika kaunti yako. Kumbuka imekuwa ni furaha kubwa zaidi. Asante sana kwa niaba ya management, wakubwa wetu wote na waelekezi wetu katika KBC, dau zima hapa Malisho, twasema asante na shukrani jazila.
Jina langu ni Mathias Momanyi, nasema salute. Mungu awawe nanyi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili.